Mtoto wangu lazima aje acheze. Lazima aje acheze Yanga mtoto wangu.
Lazima acheze Yanga.
Ah we, na tangu sasa hivi nimeshaanza hamna kitu chekundu nyumbani kwangu. Yebo njano, nguo njano, vitu ni vya njano tu. Yaani lazima acheze mpira na lazima atacheza Yanga. Hiyo nakwambia kabisa. Kwa sababu afu pia kuna tabia zimeanza kuonyesha za mpira. Tabia za mpira tunaziona sana. Anapenda sana mpira.
Tumeona hapo kwenye Yanga timu sasa hivi kwa Tunisia kule kwa ajili ya marudiano dhidi ya Club Africain. Hebu niambie kwa upande wako unaona kitu gani kwenye mechi hiyo?
Mechi ngumu. Mechi ngumu, lakini unatakiwa ujue ile ni ligi ya nini. Watu wanaidharau ligi tu, lakini na yenyewe pia inaitwa hivyo hivyo ligi ya mabingwa na yenyewe ile, kwa sababu mnakutana na mabingwa. Watu ambao wamefeli kuqualify katika club bingwa basi wanakuja Confederation. Bado unakutana na mawamba, Club Africain, club kubwa ile Tunisia, sijui unanielewa. Hata Yanga swala la kupata matokeo hapa ya 0-0 ni swala ambalo inabidi yeye ashukuru. Kwa sababu moja kati ya kilicho tukosti kwenye mechi yetu na wale Al Hilal ni kupata matokeo ya draw ya kufungana hapa. Sijui unanielewa. Mechi za away wenzetu kwa ukanda huu hasasa, Waarabu wanaweza sana kucheza mechi za nyumbani. Wanaweza sana. Sijui unanielewa. Lakini usiwaunderrate. Yanga sio kipanga. Sijui unanielewa. Yanga sio kipanga. Kwa hiyo usiwaunderrate. Tukienda tukishinda goli moja tumepita. Tukienda tukatoa draw yoyote hata ya 1-1, 1-1 tumeshinda, tumepita. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kuangalia. Klabu iko vizuri. Klabu kupitia kwenye vipindi vya mpito kama hivi vya kutopata matokeo international, unatakiwa ujiulize. Tanzania mfano wa kuigwa labda atakuwa ni Simba. Lakini Simba hajaipata hiyo haraka haraka. Yaani haijaja tu, si klabu iko vizuri ikaenda hivi. Simba wenyewe waliaso. Kama mnakumbuka kipindi cha Amsa, mnakikumbuka kipindi cha Amsa. Akila kidondoka isi vita 5. Sijui wapi 5. Sijui nini, si unakumbuka? Lakini ilikuwa inawapa, si unaona, yani ilikuwa inawapa confidence na watengenezea uzoefu, experience mpaka leo hii wanafanya vizuri. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha, yani ni kipindi cha muda mrefu. Mimi nikisikia watu wanavyosema sijui Nabi, sijui nini mchezaji fulani, hii ni swala la timu nzima. Sawa. Swala la kimataifa ni process. Kwa hiyo hata kama tukitoka, hata kama huko Club Africain tukafungwa, tunatakiwa turudi tujipange kwa ajili ya msimu ujao. Uzuri wake msimu ujao hautakuwa kama msimu huu. Msimu ujao tutakuja kipindi tunajua kabisa bwana mashindano yao yanavyotaka na yanavyokuwa. Hivyo tu mzee.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho safari hii kikubwa sana kitotokea kama kile kwa sababu ya usajili ambao wamefanya. Nataka uniambie kwa upande wako wewe, unahisi kwamba kwa kikosi hiki kuna matokeo ambayo yanapatikana sasa hivi, kitapatikana kikosi kingine ambacho tazani kwamba tunaweza kusema kwamba kina gharama kubwa kama hiki?
Inawezekana wachezaji wapo. Unajua changamoto sisi kuna ukanda hatuwezi kugusa kununua wachezaji, sijui unanielewa eh? Lakini wachezaji wapo, ni kwa sababu pia kiuchumi. Ushasikia wapi hapa kuna mchezaji Mwarabu kaja kucheza hapa? Haiwezekani kumnunua. Unacheza na Al Hilal, kuna wachezaji watatu wote ni BB bro. Sijui unanielewa. Sisi hatujafika huko, sijui unanielewa. Kwa hiyo inawezekana watu wakivunja benki wachezaji wanakuja. Uzuri sasa hivi tunajitahidi, hata miundombinu sio mbaya sana kama tulikotoka. Lakini wachezaji wale wa mimi naona kwanza, mimi sioni kama Yanga wana mchezaji mbaya. Na Yanga kutopata matokeo ni kitu ambacho inabidi timu nzima, sio benchi la ufundi, sijui sio nini, hata wachezaji wenyewe wote kwa pamoja wanatakiwa kujiuliza. Kikosi kaka kina Aziz Ki, kina Morrison, kina Mayele, sijui kina Lomalisa, sijui kina Juma, kina nani, kina Bangala, kina nani. Unataka aje nani? Wachezaji sasa ndio wanatakiwa kuipambania timu. Sijui unanielewa eh? Kwa sababu kusema za kweli, hata ukiangalia kuna mchezaji anaonyesha, kuna mchezaji anaonyesha. Kuna lawama watu wanampa Aziz Ki. Nakupa tu mfano uliopita. Mimi fan wa Messi. Messi msimu uliopita PSG alikuwaje? Si alivyoenda watu wakasema Messi ni Barcelona tu. Vipi msimu huu? Anawasha kinoma. Si unanielewa? Mchezaji ndo kwanza kaja, yani hata msimu hajamaliza huyo mchezaji. Bado kuna mazingira mengi ya kukopu, kuna vitu vingi. Kwa mimi bado sioni kama kuna tatizo lolote. Nadhani ni kupeana tu time na vitu vitatokea tu. Yeah.
Turudi ligi kuu. Matokeo yamekuwa kidogo sio mazuri sana kwa sababu kwamba Yanga ukitazama kipindi cha kwanza changamoto sana. Kwa upande wako wewe mwana michezo na pia shabiki wa Yanga, unadhani kwamba shida inakuwa nini?
Mimi ukiniuliza sasa hivi, shida ni striking. Timu nzima inamtegemea Mayele ateteme. Mayele akishindwa kutetema, tuna mpaka Faisali afunge. Ukiwatoa hao nani? Nitajie mara yako ya mwisho nani kafunga goli? Morocco kafunga goli lini? Kisinda kafunga goli lini? Magoli yetu yote tunategemea watu wale wale. Asipofunga Mayele afunge Faisali. Hamna kwa mbali Aziz Ki. Timu haiwezi kuwa dominant kwa namna hiyo.
Basi Kisinda umesajiliwa, usituletee sisi. Sisi hatutaki kujua ulikuwepo, ulikuwa unacheza uchezi. Sisi tunataka uonyeshe pale. Sijui unanielewa eh? Ukiangalia asilimia kubwa ya mpira anaocheza Nabi ni mpira wa kuprocess na kutumia wingers. Sijui unanielewa. Sasa winga inabidi aonyeshe. Yaani winga unatakiwa uwe una assist. Ndipo winga unamaliza huna assist. Magoli si moja si mawili, unaisaidia vipi timu? Hawa kina Faisali wanafanya kazi kubwa. Faisali huyo huyo midfield achezeshe timu. Apate nafasi atafute a strike. Huyu Mayele watu washamjua. Mayele ni striker hatari, inajulikana hiyo. Sio Tanzania tu inajulikana. Kwa kila beki anayecheza naye lazima acheze naye kwa tahadhari. Sijui unanielewa? Sasa timu inavyotakiwa, asiposhindwa kufunga Mayele, afunge Morocco, afunge Kisinda, afunge Morrison, afunge Azizi. Hiyo ndio timu itapata magoli. Mimi nakupa homework. Mara mwisho Yanga kufunga tatu lini? Tajie hiyo mechi. Sasa wewe uone kama una tatizo la striking. Timu inapata matokeo ya nadra. Si kwamba inacheza vibaya, timu inacheza vizuri kabisa. Striking pale force. Waliokuwepo wapambane, waonyeshe, wazidishe. Sijui unanielewa eh? Yaani wazidishe pale. Wazidishe pale. Wa wings wazidishe. Mayele yule, Mayele ni binadamu tu jamani, sio roboti lile. Kwa wape wampe msaada kama anavyofanya Faisali. Faisali anampa msaada Mayele. Game inakuja Mayele anashindwa kufunga, Faisali anafunga. Sasa kina Azizi inabidi watuonyeshe, kina Morocco, kina Kisinda, watu wote wanaopewa nafasi watuonyeshe. Hilo tu. Mimi na timu yangu mimi iko vizuri sana kiukweli. Yaani tunapitia tu mpito lakini tuko vizuri sana.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki, kwa sababu kutokana na mechi ya mwisho ya kucheza hapa, mashabiki waliwasha sana moto kusema kwamba oh, viongozi na nini wala kocha. Niambie kwa upande wako wewe unaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi simlaumu mimi kwa mfano. Mimi kwa mfano mimi nani anaitwa huyu nani? Engineer. Mimi namlaumu vipi? Engineer kanaletea kina Morrison, kina Azizi, kina nani? Mimi namlaumu vipi engineer? Engineer ingia uwanjani na kucheza. Nabi, mimi nimecheza mpira. Hivi unajua kocha muda wake unaisha wapi? Muda wake unaisha the moment anavyokuja kukaa pale kwenye bench. Si unanielewa? Pale pitch kocha haingii kucheza. Pitch ni mchezaji. Unaweza kukuta Nabi anafanya kazi asilimia yake 100. Je, wachezaji wanaitimiza hiyo asilimia yao 100 ya uwanjani? Sijui unanielewa? Kwa mimi sijaona cha kumlaumu. Sana sana tukae. Alafu hichi kipindi ndio kipindi cha kuvurugana sasa. Sijui unanielewa? Yaani ndio kipindi cha, yani sasa hivi cha kuvurugana tusipokuwa makini. Kwa sababu sasa hivi kila mtu atataki. Unajua juzi engineer alisema kauli moja, lakini si kwa watu wa soka tunajua, yani ile ya miogo. Watu wa miogo. Mimi najua engineer kwa sababu gani nikasema vile. Engineer mtu wa soka naye anapiga boli. Sisi wenyewe tukikutanaga huko na timu kiazi, tunaambia oya, piga wakata mkao, piga wavunja kuni hao. Unajua hao ni maneno ya mpira, yapogo kwenye mpira. Sema yeye tu ni kwa sababu kalitoa yeye ni rais wa club. Sijui unanielewa. Lakini mimi nilimuelewa pale, alikuwa kama mcheza, yani alikuwa kama mtu wa soka. Kwa sababu hata ukimpa lawama watu wana oya, wewe unasema hivyo, shabiki tu ambao unaangalia mpira kwenye TV labda.